Huyu Rigathi Gachagua ndiye aliyetuelezea sisi kama Wakikuyu ati tuchague ile serikali ambaye iko sasa. Amerudi jameni kutuelezea ati yeye alitufanya tupotee njia. Yeye akisimama maneno yote, na yeye ndiye anasema kwa mdomo yake ati mnajua mimi niliona Ruto nikaona yeye ni Mkristo, nikaona ni mtu mzuri, tumchague yeye, nisameheni niliwapotosha. Mnajua mimi wakati tulikuwa tunaapishwa niliwaelezea Kenya hakuna pesa, the country is broke, lakini ni Ruto alinidanganya, nisameheni. Sasa wewe kama kila kitu ulidanganywa na saa hii unatuambia tushike ati sikio, chama yako ni ya sikio. Si hata tukikuchagua na hiyo sikio utakuwa utaambia hapana, achilieni sikio, nilikuwa na wadanganya, shikeni magoti. Ndiye sisi tumeamua tutasimama na ukweli. Ndani ya mlima tutatembea ndani. Wewe waambie uongo, tuwaambie ukweli. Unajua uongo unasambaa sana, lakini ukweli ukifika, ile urongo inapotea. Wewe umeingia mbele yetu mlima kudanganya watu wetu ati hakuna kazi wamefanyiwa na serikali. Sisi tumeanza kukufuata na hakuna kazi ingine tunafanya. Wewe useme urongo yako na sisi tuseme ukweli yetu. Miaka 2 ikiisha, tuone ni nani atakuwa na watu wengi kuliko wale wengine. Unaweza wadanganya watu, lakini watu si wajinga sana, watakuja kuerefuka. Na mjinga akierefuka, mwerevu anakuwa wapi? Anakuwa wapi? Kiongozi mzuri ni yule ambaye akienda kwa watu yake, anaelezea watu yake, mimi najua mko na shida, na shida yenu ni hii na ile na ile ingine, na hii shida yenu tutaitatua kwa njia hii, njia hii na njia ile ingine. Alafu yule mtu anawaletea shida ni huyu na huyu na yule mwingine. Lakini ukiona kiongozi ambaye akiingia kwa watu yake ni fitina kutoka asubuhi mpaka jioni, ati kama huyu wetu hapa wa Munyoro akiingia kwa Wakikuyu akichukua microphone, ile taarifa ako naye ni moja peke yake. Badala ya abie Wakikuyu na Wakenya wengine, mimi niko na shida na William Samoei Ruto kwa sababu hii, kwa sababu Ruto ameshindwa kufanya barabara, kwa sababu Ruto ameshindwa kufanya stima, kwa sababu Ruto ameshindwa kufanya hii na hii na hii. Na mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na kama mimi ni opposition, kwanza nitakuja niwafanyie hii ambaye Ruto ameshindwa, nitawafanyia hii ambaye William ameshindwa, atuelezee vile atafanya. Yeye akichukua microphone, akiulizwa na watu, hebu tuelezee nini imekuleta, anaanza Ruto one term, Ruto mwizi, Ruto. Yani mimi nakuuliza Rigathi Gachagua, ukichaguliwa na viongozi wao wengine mnataka kuchaguliwa, mtaenda kufanyia Kenya kazi ya kutukanana, kazi ya kuchongoa wengine, ama mnataka kufanyia kazi gani? Na ndiye mnaulizwa na Mandago.
Na William Samoei Ruto, kama sisi tukiwa viongozi na katika Mount Kenya tuko 85, 60 members of parliament wako nyuma ya Uhuru, ya William Samoei, 60 out of 80. Hiyo ni namba ya kufanya mkuwe na furaha, ni ya kuwakasirisha? Mnafurahia hiyo? Tuko 85. Na mimi hiyo maneno, mtu mwenye kuleta hiyo ukorofi na shida na nini ni jirani yangu. Jirani ni mto tu umetuweka kati, na katika hiyo maisha tumeishi naye, tunamjua ni mtu wa fujo. Kwa hivyo msiwahi, kwani mtoto mama akizaa watoto 10, moja akuwe na fujo, anaua ama analea na wengine? Analea na wengine. Mwenye fujo ni ndugu yetu, lakini tunaishi na tunakuwa na yeye, lakini hawezi kuzuia pahali tulikuwa tunataka kwenda kama nchi tufike. Si sasa Si sasa amekuwa Ulaya zaidi ya wiki, karibu wiki mbili. Si mnasikia vile nchi imetulia? Mnasikia nchi imetulia. Wiki mbili hakuna.
Alete ukabila huku Laikipia County. Nitakubali ama nyinyi mngetaka nikubali? Mimi ndio nataka kuahidi hata siku ya leo, yeyote atakayejaribu kutuletea ukabila kaunti ya Laikipia, nitasema yes asubuhi, nitasema yes saa 8 na nitasema yes jioni. Ukabila hatutaikubali katika kaunti yetu ya Laikipia.